Shukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza naipongeza serikali, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kufanya mabadiliko kwa kweli, kumweka waziri mpya, naibu waziri mkuu Mashaka Doto Biteko. Tunakupongeza sana na umefanya kazi nzuri kwa kweli. Nimekuwemo humu mwaka wa 8. Wizara hii ni moja ya wizara ambayo leo humu tusingekuwa tunaongea, lakini toka jana kwa kweli kila mbunge na tumeona jitihada zako. Hongera sana kwa unyenyekevu wako, lakini pia hongera kwa timu yako. Nadhani na timu yako sasa umeipa nafasi ya kuwa na afya ya akili ya kufikiria vizuri jinsi gani tunaweza tukalipeleka shirika vizuri kuliko vitisho na mambo mengine yaliyotokea huko nyuma. Nikupongeze sana na naamini mtaendelea kufanya vizuri. TANESCO tunafahamu vizuri, mmepata mwenyekiti mzuri Bwana Nyasao, amefanya vizuri sana kwenye benki na mimi ni mkopaji kwake. Ulifanya vizuri benki, sasa ukija kutuzamisha huku nadhani hatutaelewana bunge lijalo, ukifanya vibaya tutakushughulikia vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie mambo machache. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza hali ya umeme na jinsi mlivyokuwa watulivu, hamko mitandaoni, hamko kwenye TV na watu wanawaona jinsi kazi mnavyofanya. Hongereni sana. Na umeme kwa sasa kwa kweli umeimarika ukilinganisha na hali ya nyuma pale ulivyokuwa unaingia, tulikuwa kwenye hali mbaya sana. Mungu awabariki sana, muendelee kufanya kazi vizuri. Na mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati, nina baadhi ya mambo nataka kukushauri. Ni vizuri, kuna baadhi ya sehemu si nzuri humo TANESCO, fanya rishafo. Ulishapewa hilo rungu na Mheshimiwa Rais, tunaona kuna sehemu ambazo si nzuri. Mimi nitatoa mfano sehemu moja tu. Sehemu moja tu, nenda kaangalie mkataba wa uwekaji umeme wa mji wa serikali, umeme wa chini ule mnaita kizungu underground, au sio? Ule umeme kwenye mikataba ya kuomba kwenye tenda, yani mtu wa mwisho alikuwepo 37, 39 na 41, lakini kwenye kusaini mkataba umesainiwa kwa 55 bilioni. Yani bilioni 14 zimeongezeka kutoka wanakojua wataalamu. Sasa mimi nakushauri tu, nimo muda mrefu, naomba uende kwenye manunuzi mle, angalia angalia na kwenyewe kuna watu rekebishe ili pakaa vizuri na modo nzuri. Anzia huo mji wa serikali, umeme wa underground, utagundua kitu kilichofanyika. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, sisi tunatoka vijijini na wabunge wenzangu wengi tunatoka vijijini. Tulianzisha vituo vya kuwasaidia wananchi wetu kule vijijini, lakini ghafla vikafungwa, watu waanze kushughulika na simu aliyosema Mheshimiwa Mpina. Natoa mfano, jana tu sisi na Nyehunge tuko jirani, kumetokea shoti ya umeme, nyumba imekata umeme na kurudi zaidi ya mara 10. Tunapiga, watu wanapiga simu Dar es Salaam, simu haishikwi, nyumba imeungua mpaka imeteketea. Tulikuwa na kituo cha Nzera ambacho kilikuwa kinaweza kufanya kila kitu, kimenyang'anywa mamlaka mpaka upige simu Dar es Salaam. Hii sio sawa. Sisi tunakoishi, tunaishi kwengine kuna umeme lakini hakuna network ya simu. Sasa ni vizuri vituo hivi, kwa sababu mmesambaza umeme vijijini kwa watu maskini, ni lazima kuwe na sehemu ambazo mtu anaweza akakimbia kwa miguu, si lazima apande nauli ya magari. Lakini swala la pili la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuchangia kuhusiana na swala la gesi. Mimi ni mjumbe, tumeenda India tumeona, tumeenda Dar es Salaam tumeona. Mheshimiwa, wenzangu wamesema ukitaka kuweka gesi leo kwenye vile vituo viwili vya Dar es Salaam unaenda saa 9 usiku. Tumefika pale saa 8, saa 5, watu wanaongea kutuelimisha. Wale watu waliopanga foleni wanasema hivi, hawa ni wabunge au ni kina nani? Wamekuja kufanya nini? Hatuna shida wabunge, tunataka gesi. Masaa 9 mtu anakaa kwenye foleni kwenda kujaza gesi. Sasa mimi nashauri Mheshimiwa Spika, kitu kizuri huwa kinaanzia kwenye serikali. Na ukiangalia masharti, yani wale wale wenye sheri, wale wale ndio watengeneza mfumo. Hii mifumo inaweza kutengenezwa na mtu yoyote kwa sababu hakuna kitu kigeni. Kwa mimi genius niliangalia mara moja tu, hata ukinipa gari lako leo na kuundia tu. Sasa masharti yamewekwa kwenye kituo, bei anapanga yeye na bei ya gesi yeye, kutengeneza mfumo yeye. Kitu kizuri ambacho nilijifunza Mheshimiwa Mwenyekiti, gari kama V8 kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, ukitumia mafuta utatumia kama shilingi 500,000, lakini ukitumia gesi Utatumia shilingi 40,000 na 94,000 kwenda na kurudi. Sasa kwa sababu tunahangaika na Mr. Kichere sana kwenye matumizi mabovu ya serikalini, ninashauri Mheshimiwa Spika, ma V8 yote ya mawaziri tuyafunge mfumo wa gesi. Kwa sababu kwanza sasa hivi muda mwingi mko Dar, mko Dodoma. Sasa kwa kubana matumizi tukiwapiga yale mamitungi kule nyuma, msafiri hata kila wiki kwenda mara tatu, serikali itakuwa imesave kutoka 480,000 mpaka 97,000 kwenda na kurudi. Nadhani na watu wengine tungeanzia hapo, ili hata tukisema huu mswala la kuongeza vituo vya gesi mtakuwa na uhitaji kwa sababu ya zile ruti zenu. Mheshimiwa, kengele ya pili Mheshimiwa.
Ya pili. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante sana.